Hujambo, ni matumaini yangu ni buheri wa afya kabisa. Nikukaribishe tena katika dawati la kimichezo, na leo tuangazie kikosi cha wananchi Yanga, na hapa mkononi mwangu ninacho kikosi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Singida Big Stars katika mchezo huo wa ligi kuu NBC Premier League ambao utachezwa pale katika dimba la Liti Singida. Bana, katika kikosi hicho kitakuwa na mabadiliko kiasi, kwani tukumbuke Pacome Zouzoua lakini pia Yao Yao, kwa taarifa zilizotoka ndani ya klabu hiyo hawatakuwa sehemu ya mchezo katika mchezo huo ambao Yanga wanatafuta alama tatu ili kujihakikishia ubingwa wa mara ya tatu katika msimu wa tatu. Kikosi hicho ambacho kinaongozwa na Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu hiyo, kitakuwa na mabadiliko katika nafasi mbalimbali. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, twende tukaangazie kikosi hicho ambacho kitakwenda katika eneo la goalkeeper. Ataanza Djigui Diarra Daka Mishale, wenyewe wananchi wanapenda kumuita hivyo, lakini nambari 2 atasimama Nickson Kibabage ambaye mchezaji huyu yupo hapo katika nafasi ya namba 2, lakini nambari 3 atasimama Joyce Lomalisa Mutambala akisaidiwa na namba 4 ambaye ni Dickson Job, beki mwenye kiwango bora hivi sasa. Lakini pia nambari 5 atasimama Ibrahim Hamadi Bacca, mchezaji ambaye ni beki mzuri hivi sasa katika ligi yetu ya NBC. Lakini nambari 6 mwalimu ameamua kumwamini Jonas Gerard Mkude kusema katika nambari 6, huku nambari 7 atasimama bwana mkubwa kutoka Maxi Nzengeli kutoka pale DRC Congo. Lakini nambari 8 atasimama mtu mwenye simu zake mjini Mudathir Yahya Abbas. Lakini nambari 9 atasimama Clement Mzize katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini pia katika nafasi ya nambari 10 atasimama Stephane Aziz Ki ama waweza kumuita Dead Ball Taker. Lakini nafasi ya 11 ambaye atasimama kama mshambuliaji ama wa pembeni anatokea pembeni Kennedy Musonda. Lakini hicho ndo kikosi ambacho kitakwenda kuanza na tutegemee mabadiliko makubwa ndani ya kikosi hicho ambacho Miguel Gamondi ameanza nacho ili kupata alama tatu muhimu katika mchezo huo ili kujihakikishia matumaini ya kuweza kutoa ubingwa kwa mara ya tatu la kombe la NBC Premier League. Bye bye.